Kuagizika, uenende vile Mungu atakavyo.
You are enabled to receive the commandment and you go according to the will of God.
Mungu yuko hapa, atakulaki tu,
Then God is very close to you. He will embrace you.
hayuko mbali.
He's not far off.
Umasikini wako si kitu, kuchelewa kwa maendeleo si kitu.
Your poverty is nothing. You are late in developing is nothing.
Mungu anakungoja uagizike.
God is waiting for you to receive the commandment.
Haleluya!
Hallelujah.
Uagizike tu, uagizike tu, uagizike tu, uagizike tu, uagizike tu,
That receive the commandment. That receive the commandment. You receive the commandment. You receive the commandment. You receive the commandment.
usingoje vingi, uagizike tu.
Do not wait for plenty. Just receive the commandment.
Wewe umejaa watoto wako, umejaa watoto wako na wajukuu zako, ndio unaowaza tu.
You are caring for your children, you are caring for your kids and your granddaughters and children. Those are the people you are seeing.
Hata sauti ya Mungu ikazungumza hapa,
Even if the voice of God talks to you,
waona watu ni wanifanyie wao,
you see that people have to do to you.
lakini ukajaliwa kuagizika,
But if you are unable to receive the commandment, God is here.
Mungu yuko hapa, atafanya yale wataka wayafanye, maana yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
And he will do exactly what you want him to do. Because God is not an oppressor and never forgive the work of someone.
Tusomee tena hapo hapo,
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
The wise in heart will receive commandments, but a prating fool shall fall.
aliye na akili moyoni
Whoever has the understanding in heart will receive the commandment.
atapokea agizo. Aliye na akili moyoni atapokea agizo.
Whoever is wise in heart will receive the commandment.
Aliye na akili moyoni atapokea agizo.
Whosoever is wise in heart will receive the commandment.
Hapa moyoni mwako hapa unahimizika nini?
In your heart, what are you instructed to do?
Mungu ni roho na huja katika roho, usikie anakuhimiza.
God is the Spirit, and he normally comes in the Spirit that you feel he's instructing you.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakwambia jirani yule kweli ni mchokozi, lakini msamehe, usiwe wa vita.
He's telling you truly that neighbor is provoking you, but then forgive him. Do not be fighting.
Ukaagizika na utii, ukubali kuwa mjinga, utende mema Mungu anavyokuagiza kwa jirani huyo, utaona amani ndio hiyo, maana umetii agizo.
So if you receive that commandment and you obey it and you agree to be a fool and you do according to the instruction of God to that neighbor, you find peace in your house because you have obeyed the commandment.
Agizo ndani ya moyo wako, ujaliwe dhamiri itiyo agizo.
You have obeyed the commandment inside your heart that you are enabled to have a consciousness of obeying the commandment.
Haleluya!
Hallelujah.
Agizo
The commandment.
unafanya kweli ya Mungu ni vile utakavyo.
Truly you are doing the word of God, but it's according to your will.
Baraka za Mungu zaja kwa kutia agizo.
The blessings of God comes by obeying the commandment.